Ya, hii itaweza kukushangaza sana kutoka kwenye nchi za wenzetu. Wakati huku kwetu mbwa tunajua kama ni moja ya walinzi ambao wanashinda kwenye mageti yetu, lakini kuna baadhi ya nchi mbwa ni kama kitoweo au flavor fulani hivi ambayo unaweza ukatafunia au ukashushia na kinywaji chochote kile. So naambiwa bunge la Korea Kusini limepitisha mswada wa kupiga marufuku kuzalisha na kuchinja mbwa kwa ajili ya kuliwa. Hii ikiwa ni njia ya kukomesha tabia hiyo ambayo imekuwa tamaduni ya muda mrefu, ukiwa ni mjadala wenye utata zaidi nchini humo Korea. Mtandao wa CNN umeripoti kuwa endapo mswada huo utatiwa saini na rais wa Korea Kusini na kuwa sheria, itapiga marufuku usambazaji na uuzaji wa bidhaa za chakula zilizotengenezwa au kusindikwa na viungo vya mbwa. Hata hivyo, wateja wanaotumia nyama ya mbwa au bidhaa zinazohusiana hawatakabiliwa na adhabu, bali sheria itawalenga zaidi wale wanaofanya kazi katika sekta hiyo kama vile wafugaji au wauzaji wa nyama ya mbwa. Chini ya mswada huo, mtu yeyote atakayechinja mbwa kwa ajili ya chakula anaweza kuadhibiwa kwa hadi miaka 3 jela au kutozwa faini hadi won milioni 30 za Kikorea. So pesa hiyo ni pesa nyingi sana, lakini ukija kuileta kwa pesa ya Kitanzania inakuwa kama thamani ya shilingi milioni 57 hivi na laki 7. Na mtu yoyote anayefuga mbwa kwa ajili ya kula au ambaye ananunua, anasafirisha, kuhifadhi au kuuza chakula kilichotengenezwa na viungo vya mbwa pia atakabiliwa na adhabu ya faini ya chini na kifungo cha miaka 3. Lakini unaambiwa kuna mashamba takribani 1100 yanayofanya kazi kwa madhumuni ya uzalishaji wa chakula nchini Korea Kusini, kukiwa na takribani mbwa 500,000 wanaofugwa katika mashamba hayo kulingana na Wizara ya Kilimo, Chakula na Masuala ya Vijijini. So hayo ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo siku ya leo. Sijui utakuwa na mtazamo gani kwa nchi ya Korea. So inaaminika kuwa siku za nyuma au utamaduni wao wanatumia mbwa kama kitoweo. Sijui utakuwa na lipi katika hii issue ya hawa Korea kutumia mbwa kama kitoweo. So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.